Tumbo la mwanamke asitoe kile kitu ambacho kiko ndani. Na ukifuatilia kwenye Biblia, watu wengi ambao walifungwa matumbo yao, siku walipozaa walizaa watoto wa kiume. Na nitakueleza huko mbele kwa nini watu ambao hawazai siku akija kuzaa anazaa mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mojawapo kwa nini mtu ambaye alikuwa hazai siku akija kuzaa mtoto wa kwanza lazima azae mtoto wa kiume, Mungu anataka aendeleze uzao. Yaani pointi inarudi kule kule. Mtu ambaye alikuwa hazai siku akipata nafasi ya kuzaa atazaa mtoto wa kiume, wengi wao. Lengo ni Mungu kwamba nimemleta huyu mwanaume alete uzao, kwa sababu shetani ambacho alikuwa anapambana nacho ni uzao. Kwa akimleta mtoto wa kiume ili aendeleze uzao ambao shetani aliuzuia usiweko. Sisi tunaelewana? Kwa ukisoma hiki kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 21, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Akachukua mimba. Sasa hapo unaona mimba anayetoa sio mwanaume, ni Bwana. Naye Bwana akamwitikia Rebeka mkewe akachukua mimba. Kwa kama alichukua mimba, kuna mahali mimba inapatikana, si ndio? Rebeka mkewe akachukua mimba. Mimba iko ilikuwa wapi mpaka